إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، miongoni mwa ibadat zinazozuia maafa na zinazozuia mabalaa na matatizo katika maisha ya Muislamu, tulieleza kwamba ni qira'atul Qur'an. Kusoma Qur'an ni miongoni mwa ibada zinazozuia matatizo. Ukiwa na matatizo, ukiwa na maradhi, ukiwa na shida yoyote, Qur'ani ndiyo tiba yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hakuna maradhi yoyote katika maradhi ya nyoyo au maradhi ya viwiliwili isipokuwa ndani ya Qur'an kuna njia ya kujitibia kutokamana na maradhi au matatizo hayo. Lakini ndani ya Qur'an inapatikana sababu ya kujikinga kutokamana na shida hizo zinazokupata. Ibadallah, miongoni mwa ayat, miongoni mwa kinga alqur'aniyya almuhimma, miongoni mwa kinga za Qur'an zilizokuwa muhimu, wa min at-tahsinat almu'athirati alfa'ala, na miongoni mwa ulinzi madhubuti wenye nguvu ni qira'atu surati al-ikhlas wal mu'awwidhatayn. Ni mtu kusoma suratul ikhlas, qul huwallahu ahad, pamoja na mu'awwidhatayn, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, thalatha marratin fi as-sabah wal masa. Azisome mtu mara tatu hizi asubuhi na jioni. Takfika min kulli shay, hizi zitakutosheleza wewe kutokamana na kila kitu. Amepokea Abdullah ibn Khubayb an abihi, kutoka kwa baba yake, annahu qala, kwamba baba yake anaeleza habari hii, anasema kharajna fi lailati matarin wa dhulmatin shadidatin نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي لنا، فأدركناه فقال: أصليتم؟ فلم أقل شيئا. فقال: قل. فلم أقل شيئا. ثم قال: قل. فلم أقل شيئا. ثم قال: قل. فقلت: يا رسول الله، ما أقول؟ قال: قل هو الله، قل قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه العلامة الألباني رحمة الله عليه. Anaeleza Abdullah ibn Khubayb kutoka kwa baba yake, asema moja katika masiku Tulitoka katika nyakati za usiku, usiku ambao ulikuwa ni wenye kunyesha mvua, usiku wenye kiza totoro, tukimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili akatuongoze Mtume katika swala. Tukamdiriki na kumpata Mtume sallallahu alayhi wasallam, akatuuliza, nyinyi mmeswali? Yule bwana asema, mimi sikumjibu Mtume kitu chochote, sikumzungumzisha kitu chochote. Akaniuliza tena mara pili, akaniambia qul, sema. Mimi sikusema kitu chochote. Akaniambia tena mara tatu, qul, sema. Sikusema kitu chochote. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na yule bwana, ewe Mtume wa Allah, unaniambia niseme, lakini sijui cha kusema, niseme nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sema hivi, qul huwa Allahu ahad, soma sura hiyo, usome na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Hizo zitakutosheleza wewe kutokamana na kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii imekuja kueleza pamoja na kwamba Qur'ani yote ni dawa, Qur'ani yote ni tiba, isipokuwa hizi ni baadhi ya adhiya, baadhi ya ayat na baadhi ya suwar ambazo ametuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam tuwe tunazisoma na kuzikariri mara kwa mara asubuhi na jioni. Lakini kadhalika tulivyoeleza ni kusoma aya mbili za mwisho za Suratul Baqara. Suratul Baqara aya mbili za mwisho kabisa katika sura. Aya hizi mbili Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza kwamba man qaraa bil ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatah, yeyote atakayesoma aya mbili katika Suratul Baqara, aya mbili za mwisho ndani ya usiku, basi aya mbili hizo zitakuwa ni zenye kumtosheleza. Al-Imam Badruddin Al-Aini rahmatullahi ta'ala alayhi katika Umdatul Qari ametaja neno, maana ya neno kafatahu, kwamba zitamtosheleza Muislamu aya mbili hizo. Qala qila ma yakunu min al-afati tilka al-laila, zitamtosheleza kutokamana na yale majanga na matatizo yanayotakiwa kumpata usiku ule, hayatompata biidhnillahi ta'ala kwa sababu ya kusoma aya mbili hizi za mwisho za Suratul Baqara. Lakini maana ya kafatahu, akasema Badruddin al-Aini, kafatahu kulla su'in, zitamtosheleza yeye na kila baya, wa waqatahu min kulli makruhin, na zitamlinda kutokamana na kila jambo lenye madhara na yeye, kama alivyotaja rahmatullahi alayhi katika Mirqatul Mafatih. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari alipoitaja aya hii kafatahu, zitamtosheleza Muislamu aya mbili hizi, akisema kwamba ay ajza'ata anhu min qiyamil layli bil Qur'an, hizi mbili atapozisoma Muislamu zitamtosheleza yeye kutokamana na kitendo cha kuamka usiku na kusoma Qur'an. Lakini wakila ikasemwa ajza'ata anhu an qira'ati al-Qur'ani mutlaqan, hizi zinamtosheleza Muislamu kutokamana na kuisoma Qur'ani moja kwa moja, sawaun kana dakhila as-salati am kharijaha, ni mamoja kuisoma Qur'ani ndani ya swala au nje ya swala. Bali ikasema kwamba miongoni mwa maana yake ajzaatahu fi mali ijmalan, kwa vile ilivyokusanywa ndani ya aya hizi kutokamana na imani na matendo kwa ujumla wake. Lakini wengine wakasema maana ya kafatahu ay kulla su'in, atatoshelezwa na kila baya. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala akataja kwamba hizi zitamtosheleza kutokamana na kuamka usiku, lakini zitamtosheleza kutokamana na shari za shaitani, na zitamtosheleza kutokamana na maafa. Kisha akasema wayahtamilu min aljamii, na inawezekana kufasiriwa kwa tafsiri zote hizi, kama yoyote mwenye kusoma hizi alizozielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi zitamtosheleza na kila baya. Ndugu zangu Waislamu, wa min at-tahsinat al-Qur'aniyya al-wiqa'iyya al-muhimma, miongoni mwa kinga madhubuti muhimu zaidi katika kinga za Qur'an ni qira'atu ayati al-kursi, ni mtu kusoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Aya hii kila Muislamu anawajibika kuijua. Aya hii anapoisoma mtu Wakati anapokwenda katika tandiko lake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuhifadhi katika usiku wake wote huo, na wala shaitani hawezi kumkurubia mja huyo mpaka itakapopambazuka asubuhi, kama ilivyokuja katika kisa cha Abi Huraira pamoja na shaitani. Pale Abi Huraira radhiyallahu anhu alipowakilishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzilinda mali za zaka za Ramadhani, kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari, alikuwa ni mlinzi wa zaka za Ramadhani Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati analinda usiku akajiliwa na mtu akaja kuiba sehemu katika chakula kile. Abi Huraira akamkamata yule bwana, akamuuliza kwa nini unachukua? Yule bwana akamlalamikia shida kwamba mimi nina matatizo, na njaa, na familia wa kadha wa kadha. Akamruhusu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Yule bwana ilipofika siku ya tatu, na zote hizi Abi Huraira alikuwa akienda kiripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam anamwambia yule bwana amekwambia hatorudi, lakini atarudi. Ilipofika kesho yule bwana akarudi tena kuja kuiba, akamkamata, akamwambia nitakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaomba misamaha, akatoa udhuru. Mtume sallam alipokuja akamwambia yule bwana amekudanganya, atarudi tena. Kweli akarudi tena mara ya tatu. Mara ya tatu akamwambia sasa leo nakupeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kwa kujitetea akamwambia nitakufundisha maneno mazito sana, maneno ambayo utajikinga kupitia maneno hayo, na hutodhuriwa na sheitani wala hata kukurubia sheitani utakapokuwa umeyasoma maneno hayo. Akamfundisha Ayatul Kursi, akamwambia aya hii utakapoisoma hakuna sheitani yoyote atakayekusogelea karibu. Abi Huraira radhiyallahu anhu akapeleka ripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule bwana amekuja tena mara ya tatu, kama ulivyoniambia lazima atakuja, na amekuja, nimemkamata, lakini katika kujitetea kwake leo amenipatia Ayatul Kursi kwamba hii ndiyo kinga. Mtume sallallahu akamwambia huyo bwana amekwambia ukweli, lakini yeye ni mrongo. Amekwambia ukweli, lakini mwenyewe ni mrongo. Alichokwambia ni haki kabisa, lakini sheitani ni mtu mrongo mno. Hii inajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kitendo cha kukubali kwamba sheitani alizungumza ukweli na sheitani mwenyewe ndiye anayetoa ushuhuda kwamba ukiisoma hii hakuna kitakacho kudhuru katika usiku huo, hakuna shari yoyote atakayokupata. Thibitisho huu ameuthibitisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikajulisha kwamba aya hii Ayatul Kursi ni aya moja nzito mno ambayo Muislamu atakapoikamata na kuisoma kila wakati wa kulala, basi Allah azza wa jalla biidhni atamuhifadhi kutokamana na kila shari. Ndugu zangu Waislamu, hii inaonyesha kwamba Qur'an ni moja katika njia na ni moja katika ibada zinazoweza kumzuilia mtu kutokamana na maafa, kutokamana na matatizo na mabalaa. Lakini miongoni mwa ibadat ambazo zinazuia matatizo na zinazuia maafa na mitihani na mabalaa ni as-sala, ni sala ndugu zangu Waislamu, sala ambayo ni silatun baina al-abdi wa rabbih, sala ambayo ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Wa hiya ibadatun jamila jalila, nayo ni ibada tukufu. Fiha tasfu ruhu min al-kadari, katika ibada hiyo roho inakuwa inasafishika kutokamana na dhiki, walmunaghisati nafsiya, na zile dhiki ambazo anazipata mtu katika nafsi yake, vile vitu vinavyokupitikia katika nafsi yako, tiba yake ni swala, ndugu yangu Muislamu. Lakini kwa swala hiyo yaqifu al-abdu baina yaday rabbih, asimama mja mbele ya Mola wake azza wa jalla, wayad'uuhu litafriji humumihi, na mwanadamu anamuomba Mola wake ampatie faraja kutokamana na huzuni na matatizo yenye kumpata. Fahuwa wahdahu alqadiru ala izalati alhammi walhuzn wa tashhili as-si'ab, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mmoja wa pekee ambaye ana uwezo wa kuondoa huzuni na matatizo na kuyafanya wepesi yale mazito yanayompata mwanadamu. Fa'an Abi Darda wa Abi Dharr radhiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن ربه عز وجل أنه قال: ابن آدم اركع لي 4 ركعات من أول النهار أكفك آخره. حسنه الذهبي في السير وصححه العلامة الألباني في صحيح الجامع. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii anasimulia kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla, nayo ni hadithul Qudsi. Allahu Jalla wa Ala asema, ewe mwanadamu, swali kwa ajili yangu mimi Mola wako raka 4 mwanzo wa mchana, nami nitakutosheleza na kila muda na kila kilichobakia. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inawahimiza Waislamu kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyo hadithi ya Nuaim bin Hammar al-Ghatafani radhiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul qala Allah ya ibn Adam la ta'jiz an 4 rak'atin min awwal an-nahar akfika akhirahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea kutoka kwa Mola Azza wa Jalla kwamba Allah anasema, anamwambia ewe mwanadamu, usishindwe kuziswali rakaa 4 mwanzo wa mchana kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na unapoziswali mimi Mola wako nitakutosheleza na mwisho wake. Al-Imam Al-Munawi rahimahullah katika Faidhul Qadir anataja maana ya neno akfika akhirahu, nitakutoshelezea mwisho wake, ay sharra ma yuhdithuhu ta'ala fi akhir dhalika al-yawm min al-mihan wal-bayaya, fa amruhu ta'ala bi fi'li shay'in aw tarkihi inma huwa limaslahatin ta'udu 'ala al-'abd, wa amma huwa fala tanfa'uhu at-ta'a wa la tadurruhu ma'siyah. Al-Imam al-Munawi katika Faidhul Qadir azungumza maneno mazuri sana kwamba Allah atamtosheleza mja kwa kuswali kwa ajili ya Allah jalla fi ula, atamtosheleza na zile shari ambazo zinapatikana mwisho wa siku hiyo, na mitihani yote na matatizo yote na mabalaa yote yatamuepuka mtu uendapo ataamua kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikumbukwe kwamba Allah anapoamrisha watu wafanye jambo na Allah anapowakataza watu waliache jambo, hii ni kwa maslahi ya mwanadamu mwenyewe. Ama Allah hanufaiki na ibada zetu wala hadhuriki sisi tunapomuasi. Allah hadhuriki sisi tunapomuasi, hakuna madhara yoyote wala hapungukiwi na chochote, na hata tukimwabudu hatumuongezei chochote katika ufalme wake, bali tunaabudu kwa maslahi yetu sisi ili Allah akatuhurumie akatuingize katika pepo yake subhanahu wa ta'ala. Na tunamuomba Allah jalla wa ala atuonee huruma, atuingize katika pepo yake. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، فالصلاة تدفع الكرب. Ndugu zangu Islam, sala ni yenye kuondosha dhiki, watunji, na sala ni yenye kumuokoa yule mwenye kuiswali swala hiyo, bali yule mwenye kudumu na swala hiyo, swala hiyo inamuokoa minal uqubat au minal aqabat, kutokamana na vile vikwazo, washadaid, na yale matatizo ambayo mtu yanampata. Ukitaka uokolewe kutokamana na matatizo, dumu na ibada ya swala. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kisa maarufu kwa watu wote wanakijua, kwamba kana rajulun fi bani Israila yuqalu lahu Jurayj yusalli, kwamba alikuwepo bwana mmoja katika zama za Banu Israil akiitwa Jurayj. Huyu bwana siku moja alikuwa anasali, mara fajaathu ummuhu fada'atuhu faaba an yujibaha faqala ujibuha au usalli. Mara akamjilia mama yake, akawa anamuita yule Jurayj, anamuita, anamuhitajia katika jambo, kwa maana anamuita kama mwanawe.
Yule bwana kwa kuwa anasali akakataa kumuitikia na kuitikia wito wa mama yake. Akajiambia kwenye nafsi yake akiwa anaswali, je, mimi nimuitikie mama yangu au niendelee kuswali? Thumma atathu faqalat Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almusawwimat. Kisha yule mama baada ya kukataliwa wito wake na yule kijana na yule bwana Juraij, akamwombea dua huyu bwana, akamwambia ewe Allah, usimfishe mtu huyu, kijana wangu huyu, mpaka umuonyeshe nyuso za almusawimat. Hawa ni fajirat zaniyat, umuonyeshe nyuso za wanawake waovu wazinifu. Basi Juraij alikuwa katika sehemu yake ya kuabudu. Kuna mwanamke mmoja akazungumza akasema kwamba mimi nitakwenda kumfitini Juraij. Basi akamwendea Juraij akamzungumzisha na kumbembeleza wafanye zina. Yule Juraij akakataa kufanya zina na yule mwanamke. Baada ya kukataliwa mwanamke yule, akaenda kumtafuta mchungaji wa wanyama. Akaenda mpaka kwa mchungaji akalala naye. Mwanamke yule akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito ule, akakaa mpaka muda akajifungua. Kisha akaja na yule mtoto mpaka kwa kina Juraij na kumwaibisha huyu bwana mwenye kufanya ibada, na akawaambia watu kwamba huyu ndiye aliyenipatia ujauzito huu na huyu mtoto ni wa kwake. Angalia uzito wa swala, na hapa ndiyo mahalu shahid. Wale mabana waliposikia yule bana mwingi wa ibada amefanya zina, amezini mpaka amepata mtoto nje ya ndoa, faatauhu wakasaru sawma'atahu, wakamuendea, wakaenda wakavunja ile sehemu yake ya ibada. Kisha wakamteremsha, wakamtukana matusi ya nguoni kabisa, kana kama vile watu wa dini hawakosei. Maana watu wa dini wakikosea siku moja tu kosa linakuwa linatangazwa, na ndivyo walivyozoea jamii zetu. Watafanya makosa watu wote, lakini siku ustadhi akosee kidogo au mtu mwenye kuswali akosee kidogo tu, basi atachafuliwa yeye na hataonekana tena wa thamani kwa kosa dogo ambalo ameteleza kama mwanadamu. Basi wakamvunjia heshima yule bwana. Yule bwana akafanya subra, akaenda akatawadha, wasalla, akasali. Kisha baada ya kumaliza sala yake, thumma ata alghulama, akamwendea yule kijana mtoto mchanga. Faqala man abuk, akamwambia ewe mtoto, ni nani baba yako? Taje baba yako hapa leo. Yule mtoto katika maajabu haya na miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza yule mtoto akasema, qala arra'i, baba yangu ni yule mchungaji kule, wala si huyu bwana. Wale mabana wakatahayari, wakashikwa na haya, wakamwambia yule bwana, nabni sawma'ataka min dhahabin, waonaje kibanda chako, sehemu yako ya ibada, tukakujengea kibanda kizuri au sehemu nzuri ya dhahabu. Yule bwana akamwambia la illa min tinin, isipokuwa nijengeeni sehemu tu ya udongo, tumieni udongo kunijengea nyumba yangu ili niendeleze ibada zangu. Mahallu shahidi katika kisa hiki, huyu bwana yalipomfika matatizo, aliposingiziwa na watu tuhuma kubwa ya uzinifu. Maana uzinifu ni tuhuma kubwa sana, usiwahi kumtuhumu mtu mpaka wewe una ushahidi. Na kama una ushahidi katika Qur'ani, lau kuna mahakama ya Kiislamu uje na mashahidi wanne, kama huna unapigwa viboko. Hakuna kumtuhumu Muislamu mwenzako na uzinifu, ni jambo la makosa kabisa ndugu zangu Waislamu. Kama huna uhakika, wacha kumsingizia mtu. Huyu bwana kilichomuokoa, alienda akatawadha, akaswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi na wewe tupate na matatizo alafu tutawadhe tuswali. Je, matatizo yetu yanatatulika? Na tumeswali mara ngapi? Mara ngapi sisi tumetawadha tukaswali alafu hatupati tunachokitaka? Matatizo yetu hayaondoki. Ni kwa sababu kuna msingi mkubwa umekoseka. Ile imani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni chache mno. Watu wanakwenda kumwelekea Allah azza wa jalla kwa misimu, watu wanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala Wakiwa hawako tayari wala hawana imani ya moja kwa moja kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuondosha madhara, ndiye mwenye kuondosha matatizo. Kwa maana hata wewe unapopatwa na maradhi usifikirie tu dawa ndio zitakazokutibu, la. Wa idha maridtu fahuwa yashfini, hiyo ndio itikadi yako. Huyo ni itikadi kwamba ninapopatwa na maradhi ni yeye Allah ndiye mwenye kuniponya. Unayo itikadi hiyo? Huyu bwana kwa itikadi yake ilikuwa vizuri, ilikuwa safi ya tauhid, alienda akamuomba Allah azza wa jalla, akaswali, na yule kijana akathibitisha kwamba yeye sio baba wa yule mtoto. Hii ndio mahali shahid kwamba sala ni yenye kuondoa matatizo. Ndugu zangu Waislamu, ayuha almuslim, fa idha dahamaka alkhawf wa tawaqaka alhuzn wa akhadha alham bitalabibik faqum halan ila as-salah tathub laka ruhuk wa tatma'inna nafsuk. Inna as-salata kafilatun bi'idhnillah باجتياح مستعمرات أو مستعمرات الأحزان والغموم ومطاردة فلول الاكتئاب. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر قال: أرحنا بالصلاة يا بلال، فكانت قرة عينه وسعادته وبهجته. Ndugu zangu Islam, unapopatwa na dhiki, unapopatwa na hofu, unapozingirwa na huzuni, unapopatwa na wasiwasi, basi simama mara moja uswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposwali tu roho yako itapata uhai na nafsi yako itatulizana, kwa sababu swala ni dhamana kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala ni yenye kufagia, ni yenye kuondosha yale matatizo ambayo wewe uko nayo Muislamu. Swala ni yenye kufukuza na kuondosha zile dhiki na yale mabaki ya matatizo uliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anapopatwa na jambo basi anaiendea swala, anaswali. Baada ya kuswali tu tatizo lake linatatulika. Mtume sallallahu alayhi wasallam swala kwake ilikuwa ndiyo kitulizo cha macho yake, swala kwake yeye ilikuwa ndiyo furaha yake. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala asema, wa fil hadithi, na katika hadithi hii, anna al-mafza'a fil umuri al-muhimmati ila Allah, kwamba sehemu ya kukimbilia ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya mtu kukimbilia katika yale mambo yaliyompata, hakuna pa kukimbilia zaidi ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anakimbia kuelekea kwa Allah bitawajjuhi ilayhi fi salah, kwa kumuelekea Allah jalla wa ala kwa kusali. يقول حذيفة رضي الله تعالى عنه: كان النبي صلى الله عليه وسلم، حذيفة سيما لكومتوم عليه الصلاة والسلام، إذا حزبه أمر صلى، أنبحزنيش ونجامبه أنا صالي متوم صلى الله عليه وسلم، لأن في الصلاة راحة وقرة عين له، وهذا مصداق قول الله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapopatwa na jambo anakimbilia kusali, kwa sababu sala kwake yeye ndiyo tulizo na pumbao la macho yake. Na hii inasadikisha kauli ya Allah subhanahu aliposema, wasta'inu, natakeni msaada kwa Mola wenu, bisabr, kwa kuwa na subra, wassalah, na kusali. Mumtake msaada Mola wenu kwa kusali kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, hizi swala ambazo sisi tunaziswali, swala tunazoziswali bila ya elimu, bila ya mtu kujua swala yake, hizi ndizo swala ambazo haziwezi kutuondoshea matatizo tuliyokuwa nayo. Akawa Muislamu anaswali miaka yote hiyo anayoswali, lakini hakuna anachopata zaidi ya habaan manthura. Waislamu wengi hawajui swala yao. Waislamu wengi tukiulizana, ni tufunge ule mlango pale, alafu tuulizane nguzo za swala ni ngapi ambazo ukiziporomosha nguzo hizo, hiyo swala inaharibika, hiyo rakaa inakuwa haipo katika rakaa hiyo. Tumuulize Muislamu hizo nguzo ni zipi? Hajui. Yale masharti ya swala ambayo kabla hujaswali unatakana uyatekeleze kwanza, alafu ndio uingie kwenye swala. Hayo masharti hayo Muislamu pia hayajui. Hajui Muislamu akikosea anafanya nini.
Muislamu hajui kusoma tashahudi, attahiyatu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, matamshi yaliyokuwa sahihi bila kukosea. Muislamu hawezi. Muislamu suratul Fatiha kuisoma vizuri kwa ahkamu zake hawezi. Niambie hii swala ni swala gani? Mtu hajui Fatiha, hajui swala yake. Hii swala hii je, itakuokoa na matatizo? Na Waislamu wengi wamezembea katika jambo la kuisoma dini yao. Tena Waislamu wengi tuna tabia ya kudharau na kuona si swala tu. Kwani si ni swala tu? Naam, ni swala tu, ni swala kweli, lakini swala hii ambayo tanha anil fahsha'i wal munkar, ili iwe swala ya kisawasawa, lazima swala hii uisome ndugu yangu Muislamu. Huwezi kuswali unapotaka wewe, ni uswali vile ilivyofundishwa, na ndivyo alivyokuwa akieleza Mtume sallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mkivyoniona mimi nikiswali. Mtume aliswali vipi? Lazima ujue. Ndugu zangu Waislamu, haya ni katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake, na kuwahimiza umma wake waelekee kwa Allah azza wa jalla kwa kuswali wakati wanapopatwa na matatizo. Kila unapopatwa na dhiki, kimbilia kuswali. Watu waswali qiyamul layl, amka usiku swali kwa ajili ya Allah, swali qablia, swali ba'dia, swali tahiyatul masjid. Usiswali kwa toa salamu ukakimbilia kutoka tu msikitini, la, swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni miongoni mwa ibada ambazo ukizifanya Muislamu zitakuokoa kutokamana na dhiki, zitakuokoa kutokamana na matatizo. Kusoma Qur'an, hasa hasa zile ayati na suwar alizozielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kadhalik fanya ibada ya sala, uisali vile alivyoifundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nas'alullah bimannihi wa karamihi أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم وارحمهم كما ربونا صغارا. أقولوا ما تسمعون، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.